Nataka mtapike cheche, mimi sitaki mnapoa wanangu hapo juu mmeshinda mjue.
Utapoaje kwa mfano?
Nakubali.
Kwa Simba wewe unaiona unapoa vipi?
Sho.
Na juu tunasikia baridi.
Bwana, ni mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji kumalizika 3-0. Wanaambia ukitaka kuzifahamu nyingi na zinauma zigeuzi kuwa chapati kisha kunywa na chai. Mzee wangu, habari yako?
Habari ni nzuri.
Wema?
Kwema kabisa, namshukuru Mungu. La kwanza.
La pili.
Kwanza kabisa naitwa Popo aka Mnyama Manyoya. Kama unavyoyaona.
Popo aka Mnyama Manyoya, unauzungumziaje mchezo wa leo mara baada ya Simba kupata ushindi?
Manyoya.
Lakini kama naona umepoa hivi nataka uchangamke Popo.
Mimi sikupoa, nimeonea huruma tu ndugu zangu wale waombaomba pale Dodoma pale. Wamedanganywa na mwalimu wao huyo.
Mwalimu nani?
Huyo mwalimu anaitwa nani yule? Nimesahau jina. Anaitwa nani?
Kocha wao?
Nani kocha wao ule Makata.
Makata.
Juma Makata sijui.
Kakatika hapo. Kakatika mpaka tumeona hadi tumbo lote kidogo lile linyoe liliishe. Mara alijipanga, alikuja kujua kwamba wao wanacheza na Simba, alianza kusema oh, hao bwana waangalie, hao waangalie, mimi mwenyewe nimechukua ubingwa daraja la kwanza na wenyewe wamechukua ubingwa la ligi kuu. Sasa hawajui kwamba daraja la kwanza na ligi kuu hivi ni bora zaidi hapo.
Kabla ya mechi watu walikuwa wanasema Dodoma Jiji anadaka Peter Manyika, alishai kuidakia Simba, anaifahamu vizuri Simba, lakini mara baada ya mchezo tumeshuhudia 3-0.
Na hisi leo wameonyeshwa.
Nataka unielezee hali ilivyo.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Kuichezea Simba ilikuwa mwaka huo inaitwa zilipendwa, sio sasa hivi. Hii Simba sasa hivi ni hatari mzee. Hivi ligi ya mabingwa kule mtu anachukua namba 1 hivi kweli unakuja kumlangizia na wewe umeanza kupanda juzi unakuja umefika hapa. Unapanda yani umepanda pale kutoka mguuni mpaka unakuja hapa.
Bado sana.
Bado hujafika hata kiunoni. Alafu unasema nikulinganishe mimi na wewe. Ni kitu ambaye hakiwezekani bro.
Bado sana.
Wanasema kwamba hakuna mashabiki wenye raha zaidi kuliko mashabiki wa Simba. Hawakosei kusema hivi.
Hilo ni kweli. Unaona tunavyonenepa.
Sasa unazioneshaje raha zako sasa wewe kwa mashabiki?
Hatuna hela. Raha zetu ndio kama hizi. Hapa tunasubiria mgeni wetu huyu. Huyu ni mgeni wetu tarehe 8 hapa. Mzee wa kisigino. Haya huwa arudi mbele, makalio arudigi mbele, anakaa huko huko. Kwa hiyo hapa wewe unako zidi kwenda hivi, anazidi kukaa nyuma tu.
Nyuma.
Kwa hiyo wale pale wakea wakijua kabisa kwamba wamekaa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Si wako nyuma, si bisigino yale makalio siku zote blaza.
Wako nyuma ya
Wewe mimi nikianza kutembea hivi, nani anabaki nyuma?
walikuwa walinzi wetu.
Tarehe 8. Tarehe 8 mimi nakuja kivingine hapa, nawaletea yale manyoya, nawaletea na mkia wa mnyama ambaye wanamuita Simbilisi. Ita timu vizuri, sio wao Kitopolo, Kidimbu FC, sijui sasa hivi tunaanza tena jina lingine Vitanda FC, wana wanaenda airport, washabiki wanadanganywa. Mtu mzima kama wewe unaweza kudanganya mimi? Uweze kudanganywa. Macho huwa anaona. Kama sasa hivi wawaambie ubingwa wao uko wapi? Mnyama kashakaa. Na uwezi mnyama hawezi akapisha.
Wanasema kwamba mechi yoyote ya dabi sio mechi ya kuitabiri, ni mechi ya kuiogopa sana.
Ndio.
Binafsi mimi kama mtangazaji wa michezo naogopa kuja kwenye mechi hiyo na naogopa kutabiri. Wewe unatabiri vipi?
Ni kweli. Kiukweli safari hii hawatoki kwa sababu ndugu zetu kikubwa zaidi wanachotegemeaga ni uwaga ni uchawi, na huu ni mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu, na isitoshe juzi tu kumetoka kupigwa dua takatifu hapo kwenye huo uwanja. Kwa vitu vyovyote utakavyoviweka haviwezi kukaa. Kwa mpira utapigwa pira biliani pale na tutawafanya kama tunavyowafanya timu nyingine.
Wana kikosi lakini na wanajipanga, wameenda kwanza kucheza na watu wa pira gwaride, wanaenda kujinoa na kuja vizuri kumaliza shughuli yao ya siku ya tarehe 8.
Ali kakaa kikosi Bila gwaride forward SARPONG. SARPONG unafanisha magoli na Tshabalala. Ah, tutistaniane bwana jamani. Yaani unajua kuna vitu vingine vinadharau. SARPONG haikuwa kwenye kiti cha kifalme. Alafu Tshabalala sisi tumemtoa Bukoba. Alafu leo magoli wako sawa. Inawezekana kweli?
Kwa hiyo nyinyi mnataka kusemaje?
Ule uwanja ule tunaosema tarehe 8 ule pale. Dua iliyopigwa pale mpaka ule Mnigeria kushinda ile dua ya Qur'ani. Pale hatoki mtu. Kwa sababu uchawi wote pale umemalizwa kazi. Utapitishia wapi uchawi? Na huu ni mwezi mtukufu, watu wanafunga na hakuna mganga sasa hivi anayefanya kazi, anayefanya utapeli.
Simba ilogeki. Simba ilogeki.
Yaani sasa hivi hakuna mganga anayefanya kazi.
Huyo atakuchukulia hela yako bure.
Huyo ukienda huja ataka kuchukulia hela yako. Sasa hivi kama wana uwezo tuingie tuonyeshane mpira.
Tumeshawatisha sana, basi tuwashauri.
Cha kushauri kiukweli, tuongee ule ukweli, watengeneze timu. Cha kwanza GSM waache kuimiliki ile timu kwa sababu bado sio timu yao.
He?
Sababu mwenyekiti hajulikani nani, kila kitu kinajulikana ni engineer.
Mwenyekiti si Dr. Mshindo Msolla?
Sasa ulishawahi kumuona amesaini mchezaji hata mmoja?
Ana maamuzi gani? Yule mzee ana maamuzi yule.
Ule mzigo tu Yanga pale ule.
Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amemsaini pale Shindo Msola.
Kila kigeuzo anakubali.
Kila kitu unamuona na nani ya engineer. Kila kitu unamuona. Na sasa hivi walivyoamua sasa hivi wamechukua timu kabisa wamepeleka kwao Kigamboni. Ina maana hata Yanga wenyewe haijui timu yao iko wapi.
Wakaogelee.
Sasa wale bado hawajaingia kwenye hisa kuichukua timu, tayari washaichukua timu.
Na ndio maana
Ikifikia wameichukua sasa wataipeleka chumbani.
wale ni vyura.
Yaani Mshindo Msolla ni jina tu, lakini sio mwenyekiti wa Yanga.
Yaani Yanga anaaminishwa vitu ambavyo havipo.
Mwenyekiti wa Yanga kwa sasa hivi tunamjua engineer. Lini umemwona Mshindo Msolla kaja kuangalia mechi ya Yanga?
Lini?
Au wewe mara yako ya mwisho kumuona Mshindo Msolla yuko na Yanga lini?
Basi tumshauri huko kokote alipo.
Cha kushauri iko hivi, wale ndugu zetu mshauri, cha kumshauri Msolla.
Tumshauri Msola eh.
Yeye cha kufanya kama ni vipi ajiuzuru, awachie wenye timu yao, kwa sababu haina maana ya kuwa mwenyekiti. Yaani mwenyekiti usaini wachezaji, hujui mchezaji analipwa shilingi ngapi, hujui timu iko wapi.
Mwenyekiti yupo yupo tu yani.
Maana ukimuuliza hajui timu iko wapi.
Ndio.
Anadanganya danganywa.
Yaani huku tunakokwenda, oh, sasa hivi huyu msemaji wao huyu anakatakata mauno, piga piga kelele, nani yule?
Lugha.
Nugazi. Anaanza kuambia washabiki sisi tuliwadanganyeni kwa sababu ya kuuza jezi. Kwa yani unaingia kwenye media kweli. Ukiwa wewe kiongozi unawaambia kweli tuliwadanganya kwa sababu ya kununua jezi, inawezekana kweli? Ndio maana tunaita wale vidimbwi.
Wale Yanga, tatizo la Yanga ndio hilo, anaaminishwa.
Tunawasikitikia sana jamani.
Mmeiona interview ya Heri Mzozo. Mnamfahamu Heri Mzozo ni meneja wa Mohamed Hussein Tshabalala. Mmemsikia akiongea maneno yake.
Ile ni propaganda tu.
Amewatingisha tu ile.
Ile anatutingisha tu.
Kiukweli tuongee ule ukweli.
Ile kama ingekuwa Tshabalala.
Yule kweli ni meneja na ni mlezi wa Tshabalala, lakini maneno anayozungumza anakosea. Kwanza itakiwa tupe heshima sisi. Hakuna mtu aliyekuwa anamjua Tshabalala wakati tunamtoa Kagera Sugar.
Ndio.
Ushirikiano wa Simba inavyocheza.
Heri Mzozo ni meneja wake tangu kitambo.
Sawa.
Lakini ulikuwa unamjua Tshabalala bila kuja Simba? Na hii Simba mpaka unamuona mchezaji mzuri ni kwa sababu ya ushirikiano.
Na kang'aa kupitia Simba.
Simba inacheza kwa ushirikiano. Leo huyo Tshabalala nimsema akimtoa akimpeleka Vidimbwi FC, umuoni ameondoka Gabriel Michael Yanga, alikuwa panga pangua, kaja Simba imekuwaje?
Hamna kitu. Ndio kafa kabisa.
Kwa hiyo mchezaji unamuona mzuri ni kwa sababu ya ushirikiano wa wachezaji wa Simba.
Amekaa hapo anakula
Tumewapa ajibu
Simba inacheza kwa ushirikiano. Mchezaji yote atakaye, hata mimi leo nikivaa jezi nikiingia uwanjani mzuri.
Kwa hiyo mnataka kumwambiaje sasa Heri Mzozo kwamba afanyaje yani?
Cha kwanza atupe heshima, ametukosea. Anatakiwa atuombe radhi.
Heshima kwa maana
Atuombe radhi. Tshabalala tumekaa naye muda mrefu sana. Na kwanza ni mchezaji ambaye ana heshima mpaka amepewa ukapteni kwenye
kijana wetu.
unahodha usaidi.
timu. Leo hii kukaa unapayuka payuka kama mwanamke aliyekosa bwana, yani
Anamharibia dogo.
Haileti maana hiyo.
tumemsikiliza, tumemwona ana akili.
Anamharibia CV.
Yaani anamharibia dogo.
Unajua sasa hivi washabiki wa Simba sisi tofauti na wale vidimbwi. Sisi mtu akiongea tunamsikiliza, tunamwona huyu ana akili.
Sasa si hata kama hatuja kula tunanenepa sasa hivi kwa ajili ya Simba, sio mwanangu?
Kwa hiyo tunaachana naye. Yule anataka kutugombanisha sisi wanachama na viongozi wetu, kwa sababu leo hii kutuambia kwamba viongozi wa Simba wasamini wachezaji wa ndani, wanawasamini wachezaji wa nje. Wakati leo hii mchezaji wa ndani akiambiwa aondoke aende timu nyingine aendi. Anataka abaki Simba. Wao wana maisha mazuri.
Wewe ujiulize kwa nini?
Kwa hiyo yule bwana aache kelele. Kama kuhusu masuala ya mpira ni biashara,
naombe radhi.
Akae na viongozi.
Tshabalala azuiliwi kubaki Simba.
Kwani viongozi wa Simba si wapo?
Kama kuna watu wamepindua dau waende. Hii ni Simba, wamepita wengi.
Yeah.
Na
Kwa hata akiondoka
Sawa.
atazidi kuja.
safi.
Si hata akiondoka safi tu, kwa sababu kwa Simba hii iliyokuwepo wewe ni wachezaji kibao wakina Mkude wakina nani.
Hata Mkude mwenyewe alitingisha hivyo hivyo, matokeo yake imekuwaje Mkude?
Yaani sisi hatumnyenyekei mchezaji.
Wakina wametingisha, lakini mwisho wa siku akaomba msamaha. Na yule pia isije kamkuta kama Mkude.
Kwa hiyo yeye sisi tunamheshimu.
Simba na wachezaji kibao.
Sasa maneno ya ule meneja wake asifanye tukamchukia Tshabalala.
Yatamponza nani?
Tumshauri tu.
Tukimchukia atakuwa kama Ajibu.
Hata sasa.
Ajibu alitusaliti akaenda Yanga, karudi mwenyewe kuja kuomba radhi.
Akaenda Yanga sasa. Sasa hivi unamwona anapata nani?
Kwa hiyo ndio hilo, tumfikishieni habari.
Hii message ni kwa wachezaji wote wa Simba au message kwa?
Wote wa Simba kwamba wanaodanganywa danganywa wanaoshikwa shikwa na masikio na wale mameneja wao wawaambie wanadanganya, lakini hii ni Simba klabu kubwa.
Anaodanganywa danganywa. Yaani hatutaki.
Sisi hatuangalia, tubembelezi mchezaji kama wenzetu wale mchezaji anafunga goli anaomba sabu. Sisi hatupo hivyo. Yaani sisi kwamba si ukizingua benchi, Mkude kazingua, tumeleta Luanga yule pale.
Hatupo hivyo. Kwanza heshima tu.
Kaja kuomba mwenyewe nani, kaomba msamaha mwenyewe au kalazimishwa na nanili.
Samani.
Kwa maana hiyo mnasema Tshabalala akitaka kwenda aende.
Aende tumemsikia.
Akitaka kwenda aende, na ataenda timu gani hapa Tanzania zaidi ya Simba? Aende kule Utopolo, yani wewe utoke kwenye chakula utoke uende kwenye njaa.
Yaani unatoka chuo hapo Mlimani City.
Ukale nanili, ukale matikiti maji.
Haiwezekani.
Alafu unarudi unaenda kwenye shule ya mtu binafsi.
Yaani hapo anaposema aombe msamaha.
Hivi kweli inakuja?
Dogo.
Aombe msamaha nani? Nani?
Tshabalala, meneja yake Tshabalala.
Sikia dogo, sikia dogo, tutakuja
Afu dogo.
Aombe msamaha.
kukupasua siku. Tumeshakufuatilia matukio kadhaa.
Shambo.